Ambalo nilitaka nishirikiane na ninyi wanachama wapya na wana CCM wa muda mrefu na vijana ni kujua habari ya CCM kwa kifupi sana. CCM hiki ambao ni Chama cha Mapinduzi, mnaweza mkagugo na kuna literature nyingi mnaweza mkasoma. Lakini nilitaka tu kushirikiana na ninyi kueleza kwamba sasa hivi wiki inayokuja tutatimiza miaka nadhani 42 eh? 40? Ah, kumbe ni wana CCM wazuri nyinyi eh? Miaka 44 toka chama hiki kianzishwe. Sasa nitaka tu niseme kwamba chama hiki cha Mapinduzi kilianzishwa, wote mnajua, kutokana na vyama viwili, vyama vya TANU na Afro Shirazi Party, Tanganyika African Association na Afro Shirazi Party na Tanganyika, nasema kirefu cha TANU, nani anakijua? Tanganyika African National Union. Kwa hiyo hivi ndio vilikuwa vimeungana, lakini mazingira gani yalifanya hiyo? Cha kwanza kimetusaidia sana sisi, kwanza tu hiki chama chetu kilikiunga, nataka tukuwapeleka haraka haraka ili niseme nataka kukisema kwamba kabla Chama cha Mapinduzi hakijaundwa, mazingira ambayo yaliweza kusaidia CCM mojawapo ni muungano uliokuwepo. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulitufanya tuwe tuna serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini katika mazingira ambayo tulikuwa tuna vyama viwili, TANU bara na Afro Zanzibar. Hiyo nayo ilionekana kama ni dosari, kwa sababu katiba yetu wakati huo ilikuwa inasema nchi itakuwa ni ya chama kimoja. Kwa hiyo muungano na kuwa na serikali moja kwa muda wote iliweza kusaidia kufanya mazungumzo kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini katiba, hawa wazazi wa TANU, wazazi wa CCM, katiba ya TANU na ya ASP ilikuwa inakiri ndani ya katiba hizo zao juu ya umuhimu wa umoja, sio tu wa kwetu sisi hapa Tanzania kwa wakati ule, lakini vile vile umoja wa Afrika. Afro walikuwa wanasema hivyo, na hizi ahadi unazoziona za mwana CCM zilikuwa vile vile ni ahadi za mwana TANU. Kwa hiyo misingi ya TANU na Afro Shirazi yote ilikuwa inazungumza umoja, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuunganisha. Lakini jingine ni undugu. Sisi ni karibu sana. Zanzibar kwa maana ya pwani ina maingiliano ya karibu sana na bara. Wa Makonde wako kule, Wanyamwezi wako kule na makabila mbalimbali na kinyume chake. Kwa hiyo hii haikuwa ni ngumu sana kwenda kuviunganisha vyama vyetu. Itikadi zetu zilikuwa zinafanana. Kwa hiyo hayo mambo yote yaliweza kusaidia. Kwa hiyo tulikiunda chama na baadaye naomba msome katiba ili kuwa na chama kimoja chenye nguvu zaidi. Lakini nataka niwakumbushe chama chetu hiki cha Mapinduzi kilivyoundwa. Jambo kubwa nataka kulisema hapa sio kwamba TANU na Afro Shirazi vilishindwa au vilifeli katika majukumu yake ya msingi kama vyama vya siasa. Kinyume chake kilikuwa vimefanikiwa sana na waliungana ili kuwa na chama chenye nguvu cha kuleta mapinduzi na kutuongezea nguvu zaidi. Kwa hiyo, lakini chama hivi haukuwa ni uamuzi wa viongozi wetu peke yake, ulikuwa ni uamuzi wa wanachama. Wanachama wote wa TANU wakati ule mwaka 77 walikaa kwenye matawi wakaulizwa, je, mnakubali tuunganishe TANU na Afro Shirazi? Matawi yote karibu 6,000 na kitu ya TANU yalikubali, isipokuwa matawi matatu. Kwa Zanzibar kulikuwa kuna matawi kama 200 na kitu, wale wote walikubali. Kwa hiyo wanachama walishirikishwa katika kukiunda chama hiki. Kwa hiyo kwa kweli kwa wakati ule kilikuwa ni chama ambacho wanachama wenyewe walikuwa wamekubali. Wako watu wanaofikiri kwamba labda lilikuwa ni wazo la Nyerere. Ni kweli wazo lilikuwa la Nyerere, kwa sababu Mwalimu ndio alitoa wazo, jamani, tunaonaje tukiunganisha vyama hivi? Mawazo hayo yalikuwa ametoa mwaka 75 wakati amependekezwa kuwa mgombea wa urais, lakini baadaye ikabidi wanachama wakae na vikao vyote vikae. Kwa hiyo ni wanachama wote wa CCM na Afro Shirazi Party ndio ambao walikubali kwamba chama hiki kiundwe. Sasa matunda ya chama hiki ni nini? Moja kubwa sana, Chama cha Mapinduzi kimesaidia sana kuimarisha muungano wetu. Bila Chama cha Mapinduzi na hasa kuwa madarakani, inawezekana kabisa tusingekuwa na muungano huu wa Tanzania bara au Tanganyika wakati ule na Zanzibar. Kwa hiyo kudumu kwetu kwa muungano ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Maana huwezi kujua kama TANU ingeendelea vyake, ASP ingeendelea vyake na maadui wa muungano wapo, inawezekana tulikuwa tunaongea vitu vingine. Kwa hiyo muungano, faida moja ni muungano wetu. Lakini liko jambo jingine muhimu sana.
Kama mnasoma vizuri, kwa muda mrefu nchi hii ilikuwa ina katiba ya muda. Tulipounda Chama cha Mapinduzi na tukawa na katiba ya Chama cha Mapinduzi, tuliweza vile vile kuwa na katiba ya kudumu. Hiyo mnayoiona katiba ya kudumu ya mwaka 77 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yalikuwa ni matunda ya kuundwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kulikuwa kuna katiba ya CCM na kulikuwa kuna katiba vile vile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ilikuwa kudumu. Ilisaidia nini hii katiba? Chama cha Mapinduzi kimesaidia mambo mengi. Mtakumbuka kwa muda mrefu sana Zanzibar, na hasa kwa sababu Zanzibar ilitokana na mapinduzi. Huko siwezi kurudi kwa sababu wote mnafahamu, si ndio? Kwa hiyo kwa muda mrefu sana toka 64 mpaka 77. Toka 64 mpaka 77 kule Zanzibar Mzee Karume hakuwahi kupigiwa kura. Karume alifariki mwaka 72. From 64 to 72, baada ya mapinduzi, ile nchi ilikuwa haina katiba. Zanzibar ilikuwa inaendeshwa na kitu kinaitwa Baraza la Mapinduzi. Hakukuwa na mwakilishi, hakukuwa na mbunge. Ukiondoa rais wa ASP aliyekuwa anachaguliwa na mkutano mkuu, viongozi wote walikuwa wanateuliwa. CCM imesaidia sana kupanua demokrasia katika sehemu zote mbili za muungano. Katiba Zanzibar ilikuja ikapatikana na ni matunda ya CCM. Leo hawa wawakilishi tunaona wanachaguliwa Zanzibar. Katika kipindi chote cha Afro Shirazi Party kulikuwa hakuna mbunge anayechaguliwa Zanzibar. Kulikuwa hakuna mwakilishi anayechaguliwa Zanzibar. Kwa maneno mengine, kulikuwa hakuna lile baraza la wawakilishi. Kwa hiyo chama hiki kimefanya mambo makubwa sana. Chama hiki toka TANU na Afro Shirazi kimefanya mambo makubwa sana katika suala zima la ukombozi wa bara letu. Hilo nimelisema na wote mnalijua. Tanzania chini ya Mwalimu, Tanzania ndiyo yalikuwa ni makao makuu ya kamati ya ukombozi ya bara la Afrika. OAU, Organization of Africa Unity, ilipoundwa mwaka 63, ambayo ajenda yao kubwa ilikuwa ni kuharakisha ukombozi wa kisiasa katika nchi za Kiafrika. Mwalimu aliwaambia makao makuu ya kamati ya ukombozi, Liberation Committee, iwe Tanzania. Na marehemu Brigadier Hashim Mbita ndiye alikuwa katibu mtendaji wake. Makao makuu ya OAU yalikuwa Ethiopia, lakini makao makuu ya kamati ya ukombozi yalikuwa Tanzania. Huyo Hashim Mbita aliyekuwa ni katibu mtendaji wa kamati ya ukombozi alikuwa ni katibu mkuu wa TANU. Alitoka makao makuu ya TANU akaenda kuanzisha ile Liberation Committee. Harakati zote za ukombozi, zungumza habari ya SWAPO, zungumza habari ya Frelimo, zungumza habari ya ZANU, zote hizi nchi, zungumza habari ya MPLA, zote hizi tuliwafundisha sisi mbinu za mapambano. Tanzania ilikuwa ndiyo sauti yake katika Afrika na katika Umoja wa Mataifa. Mbinu za mapambano walifundishwa hapa, na ndio mnaona Kongwa, mnaona Hombolo, mnasikia habari za Mgagama, wote wale. Na ndio maana wanapokuja hawa kina Philip Nyusi wanaongea Kiswahili, waliishi hapa Tanzania kwa sababu tuliwa train. Chama cha Mapinduzi kilitimiza wajibu wake huo, kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba hakuna katika nchi ya kijamaa, lazima tuungane na watu wengine wanaopinga uonevu, wanaopinga unyanyasaji, wanaopinga ukoloni, na ndio tukawasaidia. Kwa hilo ni jambo kubwa, sio tuliwasaidia, tulitimiza wajibu wetu. Kwa yako mengi sana ambayo yamefanyika, wewe nimesema tu kwa machache. Lakini vile vile chama hiki sio kwamba hakijapita kwenye misukosuko. Sio kwamba muda wote mambo yalikuwa ni shwari. Siku nyingine tutaongea, lakini nataka tuseme tu kwamba iko tumepita katika misukosuko. Lakini kutokana na uongozi mahiri wa chama chetu, busara za viongozi, tumeweza kuvuka. Nitawakumbusha machache, maana najua mnayafahamu. Kwanza, tumeunda tu chama mwaka 77. Baada ya muda mfupi Jumuiya ya Afrika Mashariki ikavunjika. Jumuiya ya Afrika Mashariki ndio ilikuwa imebeba shughuli zote za kiuchumi. Jumuiya ya Afrika Mashariki ilianzishwa mwaka 67, ikaja kufa mwaka 77, ikaja kufunguliwa tena baadaye huku wakati wa Mkapa. Kwa hiyo tukapata mtikisiko, shirika la ndege limekufa, shirika la reli limekufa, shirika la meli limekufa, posta na kadhalika. Ikabidi katika mazingira hayo tuanzishe vyama vyetu. Na mkumbuke wakati huo ni mfumo wa chama kimoja na chama ndio kimeshika hatamu. Kwa hiyo uongozi wa nchi unatikiswa. Lakini tuliweza kuvuka. Chama hiki tumekaa nacho katika mazingira ya vita vya mwaka 78 79. Siwezi kusema sana kwa sababu mnajua tulivamiwa naamini. Lakini chama ndicho kilicho mobilize Mwalimu, TANU. Sasa tumeshaingia katika CCM, lakini tukaweza kuvuka. Tumekuwa na hali ngumu sana ya uchumi.
Leo ipo hali ngumu naamini, lakini kwa sisi wa zamani kidogo tunajua tumewahi kuwa katika hali ngumu kuliko ya sasa. Nakumbuka mimi tulikuwa tunapanga mawe baada ya vita. Unapanga mawe kama foleni. Kila kitu ulikuwa unakipata kwa foleni. Hizo hadithi nadhani nimesikia, si ndio? Sukari, sigara, majani ya chai, mafuta na kadhalika. Viwanda vyetu vilikufa, vilikuwa hakuna, bidhaa zilikuwa na uchumi ulikuwa ni mgumu sana. Bidhaa zilikuwa zipo. Lakini pamoja na misukosuko hiyo tuliweza kuvuka. Lakini washirikishe kwa kifupi sana, huko sio kwamba ilikuwa ni shwari. Hali ya hewa ya kisiasa iliwahi kuchafuka Zanzibar mwaka 83. Sasa sina mamlaka ya kuyasema yote nayoyajua, lakini nataka tu kusema tu kwa kifupi kwamba mwaka 83 ilitokea tatizo kubwa sana la kiuongozi. Na nadhani ule mkutano ulifanyika kwenye chuo hiki CBE, sio? Ndio CBE walifanya hapo mkutano. Halmashauri kuu ya CCM ilikaa. Zanzibar kulikuwa tunasema kuna hali ya hewa ya kisiasa iliyochafuka. Ilichafukaje? Jumbe aliyekuwa rais wakati ule, Aboud Jumbe Mwinyi, aliyekuwa rais na makamu mwenyekiti wa chama, kwa kifupi sana alikuja na move ya kutaka kuvunja muungano, kwamba muungano ule haukuwa halali. Sasa mambo haya ni ya kuvunja umoja katika nchi, na kuvunja muungano kuna implications zingine za kiusalama, lakini wenyewe wakachafuana. Kikao kilikuwa ni kizito sana hapa, lakini bado tuliweza kuvuka wakati wa Mwalimu, na Jumbe akalazimishwa kujiuzulu. Sasa rais wa nchi, rais wa Zanzibar, makamu mwenyekiti wa chama, rais aliyekuwa wa Afro Shirazi ambao walikuwa wameunganisha chama na TANU, anafika anazungumza hayo, halafu mnafika mnamuondoa, nchi lazima itikisike. Muungano kweli ungeweza kuvunjika, na mnajua kabisa kwamba tukiachana kwa vurugu, kusipokuwa kuna amani, lolote linaweza kutokea. Sio tu muungano kuvunjika, hata kupigana kungeweza kutokea. Kwa hiyo chama kilikuwa katika mtikisiko mkubwa sana, lakini tuliweza kuvuka. Jumbe alilazimishwa kujiuzulu nafasi zake zote. Mzee Mwinyi ndio wengine hawajui. Mnafahamu kwamba Mzee Mwinyi amekuwa rais wa Zanzibar eh? Ah, basi vizuri. Ndio Mwinyi akawa rais wa pale. Tumewahi kuwa na usaliti mkubwa ndani ya chama uliotikisa, sio usaliti mdogo mdogo. Huyu mnamsikia Seif Sharifu Hamadi. Seif Sharifu Hamadi alikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Seif Sharifu Hamadi alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu. Seif Sharifu Hamadi alikuwa ni waziri kiongozi wa serikali ya Mwinyi na Mzee Idris Abdul Wakili. Hawa nao wakaendelea kuleta chokochoko miaka ya 85 no 83. Wakaja tena na mambo hayo ya kuvunja vunja muungano. Mkienda kwenye rekodi ikafika mahali Seif na watu kama 9 hivi walifukuzwa CCM wakati wa Mwalimu. Seif Sharifu Hamadi, huyu Juma Duni mnayemsikia, Hamadi Rashid, wote wale. Kufukuza wajumbe wa kamati kuu, kufukuza wajumbe wa halmashauri kuu, kufukuza viongozi wakubwa katika serikali si jambo dogo katika nchi. Nchi au chama kinaweza kikasambaratika. Wangeweza kusema na CCM na hatuitaki, sisi tunarudi kwenye afro yetu. Lakini bado CCM iliweza ikavuka. Huyu Seif huyu amewahi kugombea urais. Huyu Seif huyu amewahi kugombea urais na Abdul Wakili ndani ya CCM. Uchaguzi ulifanyika. Mtikisiko ulikuwa ni mkubwa sana. Nakumbuka nimenukuu hapa, Abdul Wakili alipata kura 85 za NEC. Seif alipata kura 78 kabla hajafukuzwa. Seif alipotoka hapa hakukubaliana na yale matokeo, tena akiwa waziri kiongozi, akaendelea kuwashawishi Wazanzibari wasimchague Idris Abdul Wakili, mfumo wa chama kimoja. Tukaenda kwenye uchaguzi, Mungu akajalia, mzee Wakili akashinda, lakini kwa asilimia 61. Sasa just imagine, chama kimoja, mgombea mmoja, huku unapewa picha unasema sema ndio, huku una kivuli sema hapana, lakini akapata 61%. Mzee Wakili alitawala kwa kipindi kimoja, baadaye akaomba asiendelee, ndio akaja hao marais wengine. Lakini nataka kusema chama kimepita katika majaribio, lakini kilivuka.
Chama kimepita katika majaribio mengine makubwa mwaka 90, miaka ya 90. Baada ya, nadhani mnafahamu habari ya perestroika na glasnost za Soviet Union, mnazifahamu eh? Kulitokea wimbi la mabadiliko makubwa sana duniani. Maana huko nyuma tulikuwa tuna Western Bloc na Eastern Bloc. Magharibi ni mabepari, mashariki ni wajamaa. Lakini kila siku tuko katika vita kati ya wajamaa na mabepari. Gorbachev ndo alikuwa rais wa Urusi. Kwa kuna Gorbachev, kulikuwa kuna Andropov, kama mnakumbuka, kuna Chernenko, kuna huko nyuma inaendelea. Lakini ndio akatokea yale mabadiliko. Urusi iliposambaratika katika mabadiliko yale ya perestroika na glasnost, kulipelekea bloku ya ujamaa mashariki kuanguka. Ilitikisa dunia. Maana kwa wakati ule, pamoja na kwamba sisi hatukuwa tunafata, tulikuwa ni wajamaa. Ndio maana sisi Mwalimu alikuwa anapenda ujamaa wetu uitwe ujamaa hivyo hivyo. Hata ukisoma katika literature za vitabu vyetu tunazungumza habari ya ujamaa, ujamaa. Nilisahau kule kusema tuna tofauti ya ujamaa wetu na ukomunisti. Ziko nyingi, lakini nitazitaja mbili tu. Moja, wale wa komunisti katika ujamaa wao, wao wanaamini katika Vanguard Party. Wanachama wao ni wachache sana, si wengi kama sisi. Sisi ni mass party. Wachina wale wako hizo bilioni 1 na kitu. Wanachama wale wa CPC, Communist Party of China, wafiki 100, less than 5, less than 10%. Kwa hiyo sisi chama chetu mtu yoyote akikubali imani yetu anakwenda humo humo. Lakini wale wanapita katika mchujo mrefu sana mpaka huyo mwanachama. Wakomunisti vile vile hawaamini katika Mungu. Ukiwa mwanachama wa Communist Party huwezi kuamini katika Mungu, wanakuwa hawana dini. Sisi kidogo hayo tunatoa uhuru watu kuamini dini anayotaka. Kwa hiyo kuanguka kwa block ya mashariki ya kijamaa kulitikisa vile vile dunia. Wakati huo nyuma amezungumza hapa katibu mkuu wa vijana. Sisi tulikuwa tunapeleka makada wengi sana kusoma Urusi na nchi za mashariki. Chama kilikuwa kinapata misaada mingi sana kutoka katika hizo nchi. Lakini baada ya kuwa kimesambaratika basi ndio imekwisha. Sasa hivi tunategemea sana kushirikiana na wenzetu wa Kichina. Kwa hiyo chama sio kwamba kimepita katika mazingira ambayo ni rahisi. Chama kimepita katika mtikisiko mkubwa ambao ungeweza kukiangusha. Hoja ya serikali tatu. Kama mnakumbuka ile G55, mnaikumbuka? G55. Wakati mzee Malecela ni waziri mkuu, rais akiwa Mwinyi, kuna kundi la wabunge 55 tena wa bara wakiongozwa na marehemu mbunge Njelu Kasaka walipeleka move bungeni kutaka kuunda serikali ya Tanganyika ndani ya muungano. Hiyo hadithi ni ndefu kidogo, lakini ilitikisa kweli kweli, na kidogo tukubali. Mwalimu akaingilia, na wanaomkumbuka Mwalimu alizungumza katika mambo ambayo yeye hawezi kukaa kimya, ni habari ya kutaka kuvunja muungano na habari ya Azimio la Arusha. Na wanaomkumbuka akasema anatembea na vitabu viwili, anatembea na Biblia na kitabu cha Azimio la Arusha. Mwalimu aliingilia kati, baadaye mambo akaenda shwari. Lakini ni jambo ambalo wabunge wa CCM tena wa Tanzania bara this time wao ndio wanataka kuunda serikali ya Tanganyika ndani ya muungano. Lile halikuwa ni jambo, ilikuwa ni umahiri wa chama chetu.